Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hiyo panel Alobo Vibes TV, behind camera ni naye mkali yule yule, huyo ni Chopole 121 sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Nowadays kidogo kuna goma ambalo linaendelea kusumbua sana huko mjini YouTube na sio kazi nyingine, hiyo ni Georgina ya kwake Nyago.
Speed beat baby.
Pole pole ma, taratibu tuendako tutafika. Tule tule ma, hata ugali kisamvu sote tutashiba. Walicho nacho si hatuna, vumilia nasi tutavuna. Oh my baby oh, oh my baby oh. Mm, mm. Nakupenda sana unajua, usichoke kuniombea dua, nishike munio, God bless you. Oh, oh, oh.
Right now au time ya mwisho kuicheki ilikuwa na zaidi ya viewers 5,000 5,200 hivi, inamaanisha kama K5.2. So nimemleta Nyago hapa tupate mawili matatu kutoka kwake, lakini kuna moja kati ya vitu ambavyo aliviandika kupitia WhatsApp status yake huku akidai kuwa asipomuoa Georgina huyu sawa, labda yeye sio Nyago. Inakuwaje mzee?
Fresh blaza.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida, mbuzi la mambuzi.
Ah, mbuzi. Tunamshukuru Mungu. Yeah, toto la lembe.
Yeah. Right now unajiita Makazi. Kwa nini Makazi?
Hichi kijiji changu hichi. Bechube nembuka bakontao.
Okay.
Ho, kwenye mchi. Ho, ukija utatukuta tupo, ukiondoka utatukuta tupo. Yaani wewe vyote utakavyokuta utanikuta niko hapa.
Okay.
Na tubadilike, afu ukija tena tunaona tunapendeza kuliko wewe ambaye umetoka. Yeah, ndo tulivyo brother.
Okay.
Yeah.
Una muda gani hujatazama ngoma yenu ya bei gani?
Sasa hivi nina muda mwingi sana.
Una muda mwingi sana.
Sababu kuna mimi nikitoa kazi kisha hiti tu sipendagi kuisikiliza.
Okay.
Yeah, napenda sana nibuni kitu kingine kipi.
Okay.
Yeah.
Kwenye bei gani paka Georgina, sawa? Mabadiliko matatu ambayo Nyago ameyaona, anasema hapa imebadilika sana.
Mwimbaji.
Mwimbaji.
Sasa hivi nafanya mziki watu wajue kwamba nishakuwa. Sifanyi mziki tena kama natafuta soko. Nafanya mziki ambao nishakuwa. Ina maana nafanya. Yaani hata nikiposti sijali kwamba tazamwa na nani nitafanya nini. Nafanya kwa sababu watu waelewe kwamba Nyago bado yupo na anaendelea kufanya makubwa. Sababu naamini nikileta mziki kama bei gani sasa hivi, watu watapenda kwa sababu ni mziki ambao niliufanya huko. Lakini kuna mtu anatakiwa ukue, kuna ukuaji kwenye kila kitu, kwenye sanaa yoyote ile kuna ukuaji. Yes, huwa anaanza kuwa sasa. Kwa hiyo kikubwa mabadiliko ni makubwa sana na tunakuwa. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba tulipotoa bei gani, nilikuwa natafuta watu, nikatoa hapo kati nitoaga wakina Maigwagude, wasanii wangu wakaja nini na nini. Nilikuwa mwingine, sasa hivi niko mwingine kwa sababu nafanya muziki mimi mwenyewe. Ya, kwa mabadiliko ni mengi tu tunayofanya kaka. Kikubwa tuna ndoto za kufika mbali, lakini ndoto zetu bado na mambo ya Marekani.
Okay.
Kwa kama tunabana na mambo ya Marekani, na mimi ndoto zetu zitatimia kwa asilimia kubwa Marekani.
Okay.
Kwa asilimia kubwa mimi naamini nikifika Marekani nitatimiza ndoto zangu. Yeah.
Okay. Poa. Founder kwenye East Africa ya sawa, moja kati ya exclusive ambazo alizifanya pale East Africa. Sawa. Aliulizwa huko nyumbani kwenu kontawa wa mziki ni nani? Sawa. Pale kwenye video clip ambayo inaendelea kuenea sasa hivi mtaani, umetajwa wewe Nyago namba 1, lakini pia namba 2 alitajwa Rock Nation. Wewe kama Nyago, ile video ushaiona najua na uliposti, ulipokeaje?
Ile ni love kubwa. Unajua unaweza kuwa unafanya lakini unaona kama mdogo wetu hatuoni na sisi. Kwa sababu kuna ngoma Diamond ya Jay Melody ilienda sana. Nakupenda wewe. Sio kwamba nakupenda wewe ilivyoenda kwamba Tanzania yule ndo anakuwa kwamba yeye ndo ana ukubwa sana kuliko Diamond. Lazima hata Jay Melody akifika sehemu ambazo Diamond hajawahi kufika lazima atasema. Lakini kule nyumbani kwetu kuna mabla zangu kina Diamond. Ndio kama vile alivyofanya Founder. Unajua mdogo wetu kwamba afanye mziki wa kwetu ila anafanya mziki wa Tanzania. Lakini kule nafasi ambayo ameipewa kule Tanzania anatukumbuka na sisi ambao tuko hapa. Na anajua kweli watu wanajua Kontawa hapa ni mimi brother. Na maana hata kuna ngoma nimeimba Bechiba nembuka ba Kontawa. Yaani ukija ukiondoka utakuta tuko hapa. Yaani hapa tunasubiria tu Mungu aseme bana nenda Marekani ndo tunaenda, lakini hapa bado tupo sana kabisa. Kwa hiyo kikubwa niseme tu ile kwanza yani kuna muda feel happy yani nasema da mdogo tu katu bless na sisi. Kwa hiyo mpaka wale watangazaji walikuwa wanarudilia lile jina nikaisikia kule na raha. Ya, kwa hiyo kikubwa niseme tu mdogo wangu kama ataona interview, mbuzi nimeona, nimependa. Endelee kupambana.
Yes.
Richi Msafi mnalirudilia akasema ina maana huko kwenu shughuli bila Nyago hapo hamna shughuli.
Hamna shughuli kaka, na ndio maana unaniona na mialiko. Kwa hiyo wewe ukija hapa kwetu usipotutafuta sisi utaonekana chawa tu. Kwa hiyo ukitutafuta sisi unaonekana. Mimi blaza hata Diamond akija hapa lazima aulize mastaa hapa ni wakina nani. Na ndo anakuta sasa mapacha yake.
Okay.
Hata anakuta kina Diamond mimi, anakuta wengine wakina Harmonize wako hapa. Kuna wasanii wengi. Kwa hiyo kikubwa tuna tuseme tumejitengenezea utofauti na watu wengine. Kwa hiyo kikubwa lazima watu wawe wanatutaja sisi, kwa sababu mimi hata nisipoimba sana nitaendelea kwa Nyago.
Okay.
Yeah.
Kila jambo naamini lina mwisho na Nyago amedai kuwa utaendelea kuwa Kontawa mpaka pale ambapo utapata safari pengine ya kwenda nchi ya tatu. Sawa? Ushawahi kufikiria mimi Nyago nisipokuwepo mtu ambaye anaweza akashika nafasi yangu kwa ukubwa ni fulani?
Kwa hapa nafikiriaga labda Bobo.
Bobo.
Bobo na Zuu atafanya vizuri mimi nikitoka, kwa sababu naamini kwamba kuna vitu vingi havifanyi mimi nikikuwepo. Kwa sababu kuna ile unaona mtu akiwa kiongozi wako wewe unafuatia nyayo zake. Kwa akitoka wewe unaweza kusema alinionyesha hichi na hichi na hichi na hichi. Ngoja mimi nikifanya. Ni tofauti, Bobo ni tofauti sana na wasanii wangu ambao walikuwepo hapa nyuma. Kwa nini niseme Bobo ni tofauti? Wasanii wangu wapo nyuma wengi walikuwa na hawakuwa wanataka kuniiga mimi nafanya nini. Walikuwa wanataka tu ile Nyago ni nani na nini tufanye, na wenyewe walikuwa wanajikuta wakina Nyago. Sasa Bobo yeye anachukua kile nilicho nacho mimi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kitamsaidia Bobo mpaka muda nitakapotoka, anaweza kawa atakuwa na asilimia kubwa sana kwa wateka wenzake. Kwa hiyo kubwa niseme Bobo na Zuu kuna nafasi kubwa, kwa sababu Zuu na yeye, kwa nini Zuu na yeye ana nafasi kubwa sana kwa hapa? Kwa sababu Zuu hata akizungumza sasa hivi kitu gani kitaenda. Ni tofauti na Bobo na mtu mwingine mwanamke yote kuongea. Kwa hiyo kubwa anasemaga kwamba hao labda. Na kingine unajua tofauti na hao wengine wote wataenda Marekani. Na mimi nikifika kule nitaendelea kwa ntaa kaka. Yule utawa.
Utaendelea kuwa Kontawa.
Kabisa. Samahani kidogo isije kaleta vurugu kwenye.
Okay. Poa. Na bila kuchukua sana time, sawa? Turudi kwenye kazi yako ya Georgina. Inazidi kukimbiza sana huko YouTube. Nini siri ya mafanikio?
Mafanikio kwanza ni nimebadilika. Sio Nyago ambao amemzoea. Na kingine ni mwanamke tuliyetumia amependeza kuwa Georgina. Anaendana na ujojina wake. Kwa hiyo kikubwa tu unajua kwenye kazi ukifikiria utofauti lazima kitu kiende na watu wakipokelea vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi namshukuru Mungu kazi inaenda vizuri. Yeah, tunamshukuru Mungu. Hatufanyi promotion sana lakini kazi inaenda. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kwa asilimia kubwa wengi wetu tulitarajia kumuona Georgina yule ambaye tunamjua kwenye kazi ya Georgina. Hii ilikuwaje mkaamua kumwacha yule Georgina ambaye sisi tunamjua ni Georgina Wanyago na kumleta Georgina mpya mjini?
Yule alishazoeleka sana. Na nilijua kwamba hizi challenge zilikuwa zinamfai kufanya naye, lakini Georgina tufanye na mtu mwingine. Na yule sasa ndo Georgina OG ndo yule. Kwa hiyo kikubwa amefanya vizuri na Georgina bado anaendelea na kazi nyingine nataka nimpe afanye.
Okay.
Yes.
Kuna kazi nyingine nataka.
Nimpe afanye kwa sababu amepokelewa vizuri, acha tumpe nafasi nyingine.
Okay.
Yeah.
Picha mbili ambazo uliposti kwenye mitandao yako ya kijamii, halafu huku ukiandika huyu Georgina nisipomuoa itakuwa mimi sio Nyago. Poa, Nyago ni mtu ambaye anatania sana, lakini pia kuna muda kwenye utani wake kunakuwa na userious. Nini tutegemee, ni lilikuwa jambo lipo serious au ni utani?
Ni utani tu blaza, ni utani. Unajua mimi watu wakiniona mwanamke anachukulia tayari kashakuwa mke wake. Lakini pale ni utani blaza.
Okay.
Mwanamke mzuri sio nakataa, lakini sio vitu vyangu. Mimi wanawake kubwa kubwa nene, sio vitu vyangu. Mimi napenda sana wembamba.
Okay.
Ndio maana wanikuta pale kuna Zuu na nini.
Right.
Kwa hiyo hivi ndio vitu vyangu. Nataka nione wanawake ambao kwamba yani hata mimi mwenyewe nikimshika tunatembea vizuri fresh.
Yeah, okay.
Yeah.
Right.
Kikubwa kwanza napendaga mwanamke mimi azungumzie kupitia mimi. Sio mimi nizungumzie kupitia yeye. Ndio ninavyokuaga.
Okay. Siku zote palipo na mafanikio pana changamoto, sawa? Tunaweza tukasema Georgina video imeleta mafanikio kwa Nyago, okay? Lakini pia najua kwenye mafanikio hayo kuna changamoto zilipitika kwenye uandahaji wa Georgina hiyo mpaka ije ifikie ilipo sasa hivi, sawa? Natamani kujua kwenye uandahaji wa Georgina video zipi zilikuwa changamoto kubwa sana kwa Nyago?
Changamoto ilitakiwa ni kalale Makere.
Okay.
Yaani tulitoka nyumbani ile jioni kalala Makere ili asubuhi tupige zile teke za tuko kwenye singlet mimi na Georgina. Yeah, kwa hiyo tulilala Makere afu tena Makere nienda kulala kule bila mwanamke. Kwa hiyo changamoto unajua mimi nimeoa blaza. Kwa hiyo nikilala sehemu sina mwanamke. Naona wenge. Kwa hiyo kuna muda mawazo alikuwa ananiambia nichukue hivyo vitu ambavyo sio vya kwangu. Kwa hiyo kipengele kilikuwa kwenye Georgina naanza kumfikiria. Nalala kuna mwaza mtoto wa watu. Kwa hiyo kikubwa yeye ndio ilikuwa changamoto kubwa. Si unanijua blaza. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa kwangu ya, unajua ya.
Hakuna teke yoyote ile ambayo director alikupangia pengine ukaona bwana hapa kama kipengele?
Ya, kwenye direct, kwa sababu mimi nakuwa niko tayari kwa kazi yoyote, yani chochote utakachonifanya mimi nafanya. Ndio maana nakwambia kwamba mimi Marekani nitaenda kuwa kontawa wenzangu wote. Kwa sababu gani? Mimi chochote nitafanya.
Right.
Sababu napenda muziki sana, napenda maisha ya ustaa. Napenda ustaa ndio kifupi. Yeah.
Tuangalie ile teki ya kwenye maji, sawa? Yale maji mzee yalikuwa ni maji salama, ni sehemu salama, au ilikuwa ni ile tu kaza roho tu tufanye hapa, tushute, tumalize, tuondoke?
Yale maji mlikuwa mna misondo. Yaani misondo wafikiri watu ambao wamekuwa huku kwetu watajua misondo ni nini.
Yeah.
Na Georgina alimng'ata kwa sababu Yesu alikuwa mweupe, kwa hiyo kimgusa tu. Sasa sisi watu weusi natugusa tunakaza tu. Kwa hiyo nayo ilikuwa changamoto, japo sijakwambia yenyewe ilikuwa changamoto. Kwa hiyo tulitoka kwenye maji zaidi ya mara 5. Tunatoka tunaingia, tunatoka tunaingia. Kwa hiyo na yenyewe ilikuwa changamoto sana ya.
Okay. Na poa. Na kushukuru sana kwa muda wako, lakini pia natamani uambie jambo lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Nyago.
Ya, mimi napendaga siku zote kuambia kwamba Alobo Vibe ni fahari yetu. Kwa sababu gani? Ina support vitu vingi sana vya hapa kwetu. Kwa hiyo kikubwa mimi napendaga kuisupport TV kwa sababu inapenda kutusupport.
Yeah.
Miaka nenda miaka rudi tuko nayo. Bro, kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu shukrani kwa hatua mnayotufikishaga kila siku. Mimi nafurahi sababu bila nyinyi hatuonekana, master wetu hatuonekana. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kupiga kazi kwa sababu bado Kontawa nipo.
Okay.
Kontawa nitawaambia nikiondoka.
Bali mimi nakushukuru sana wewe ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview nilikuwa na Nyago. Hii ni fahari yetu sote. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Unaweza ukachukua dakika zako tatu ukaingia YouTube ukaicheki Georgina ya kwake Nyago, ukaicheki mwanzo mpaka mwisho, alafu ukadrop maoni yako pale chini. Nyago amebadilika kwa kiasi gani? Behind the camera ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, na huyo si mwingine ni Chaupole 121 sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi.